Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutenga muda huu ili tuweze kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Mwaka huu tuna somo linalosema uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Kama vile tunavyojua ya kwamba moyo wa Mungu ni moyo wa mavuno. Hakuna kitu kilichoko karibu na moyo wa Mungu kama kumletea Mungu mavuno. Mungu anamheshimu, Mungu anampenda, Mungu anamjali, Mungu anamwangalia mtu yule ambaye moyo wake unatamani kuona ya kwamba analeta mavuno katika ghala la Mungu. Yule mtu ambaye ni Mkristo wa agizo kuu, huyu ndiye anayeubariki moyo wa Mungu, huyu ndiye anaoupendeza moyo wa Mungu. Biblia inasema mkimtumikia Yesu Kristo, Baba atawaheshimu. Kwa hiyo Mungu neno lake liko pale pale, anamheshimu yule mtu ambaye anamtumikia Mungu. Anamheshimu mtu yule ambaye amekubali kufanyika kuwa Mkristo anayetii agizo kuu, ambaye anaomba kwa ajili ya mavuno, anatoa mali zake kwa ajili ya mavuno kusapoti kazi ya Mungu, lakini pia anaenda katika miji na vijiji kuihubiri Injili. Na tumeendelea kuangalia ya kwamba Mungu anataka tuvune mavuno ya jinsi gani. Tukijua kwamba siku moja kila mmoja atasimama mbele za Mungu, yamkini na kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi ya mtu kila mtu itapitishwa katika moto, na ile kazi ya mtu ikiteketea basi hataonekana. Lakini tunaambiwa ya kwamba twende tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Tukamzalia Mungu matunda na matunda yapate kukaa. Na tunaangalia ni matunda gani ambayo tunaweza tukamzalia Mungu na yakakaa. Na ndipo tulisoma katika Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 ya kwamba tunatakiwa tuwafundishe wale watu yote ambayo Bwana Yesu ametuagiza. Yale yote tuliojifunza kwa Yesu Kristo tunatakiwa tuwafundishe watu, na wale tutakaowafundisha na wao wawafundishe watu wengine, kwa sababu hii injili itaendelea kizazi hata kizazi, na injili ya Yesu Kristo haitakwama. Kwa sababu hiyo tunatakiwa tuangalie kwa jinsi gani tunaweza kuleta matunda makamilifu mbele za Mungu, na ndiyo maana tukawa tunaangalia jinsi ya kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu, na nikasema ni lazima tunapowahubiri na wakaokoka tuwafundishe neno la Mungu. Tunawafundisha ili wasiwe Wakristo wachanga, na hili tumeangalia katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, wasiwe wachanga wa kutupwa huku na huku na kila upepo, kwa sababu tukiwacha wachanga watarudi nyuma na ibilisi atawaonea. Ibilisi atawaonea. Lakini tukiwafundisha neno la Mungu, Biblia inasema maziwa yasiyoghoshiwa, neno ambalo halijachanganywa na hila hila. Unajua leo watu wanabadilisha neno la Mungu ili lilingane na matakwa yao. Wanachukua neno la Mungu lile lile, wanaligeuza kidogo, wanalitwisti kidogo ili lifiti katika yale wanaoyataka. Kwa unaweza ukaona mtu anakuambia kule Tarime nafikiri kuna kanisa moja kule Tarime tulikuta wamefundishwa ya kwamba kutoa fungu la 10 sio lazima. Yaani hakuna mahali Biblia inasema juu ya fungu la 10. Lakini wakafundishwa kwamba hata sadaka sio lazima. Sasa ukimuuliza huyu mtu ambaye amepotosha hili neno, ana mistari ya kusimamia na ni Biblia hii hii. Kwa hiyo watu wengi wamedanganyika kwa sababu ya kutokulijua neno la Mungu. Kwa hiyo ukimwambia mtu hamna haja, haitakiwi atoe fungu la 10, basi atakaa hatoi fungu la 10, na huko mbele za Mungu anahesabika kuwa mwizi tena jambazi.
Najua mtu asiyetoa fungu la kumi ni mtu mbaya sana mbele za Mungu. Ni mwizi.
Ni mwizi.
Lakini sio mwizi tu, ni mwizi aliyeota pembe, kwa sababu kama haogopi anamuibia hata Mungu. Sasa akikukuta we Jackson na mimi, si ndio kabisa atatuvunjia, atuchukulie kila kitu.
Kila kitu.
Yaani hakuna mtu hatari kama mtu ambaye anamuibia Mungu. Sasa hajafundishwa juu ya kutoa fungu la kumi, lakini pia hata kama anajua kwamba imeandikwa tutoe fungu la kumi, hajui hilo fungu la kumi linatolewaje. Nilikutana na mahali waliniuliza, hivi ukipata mkopo unautolea fungu la kumi? Nikimkawauliza, ule mkopo umepewa kwa mahesabu na umekalkuleitiwa kila mwezi utarejesha shilingi ngapi.
Marejesho.
Sasa kama utachukua ile 500,000, 50,000 utoe fungu la kumi, je, utaweza kurejesha?
Ngumu.
Huwezi. Fungu la kumi utatoa katika ile faida. Sasa watu wengi hawajui. Mwingine anasema sasa nikipata mshahara ninatolea pale juu kwenye gross payment au ninatolea hapa chini kwenye net.
Net loss.
Sasa nikamuuliza, wewe una mikopo ndio? Kwa hiyo unamkata Mungu mikopo yako, si ndio maana yake? Kwa hiyo ukiondoa yale makato yako yote, NSSF, sijui nini, PPF, sijui mkopo huu na mkopo huu, na wengine wana mikopo mingi kama vijana. Ana mkopo amekopa tayari, ameajiriwa, amekopa, ana mkopo alisomeshwa kwa mkopo. Sasa ukitolea pale chini ile unaopewa uende nao nyumbani, maana yake na Mungu unamkata mikopo yako. Sasa unatakiwa ule mshahara kabla haujapita kwenye makato, tolea pale. Kwa hiyo kumfundisha mtu ni kitu cha muhimu mno mno mno, kwa sababu usipomfundisha utamfanya aendelee kutenda dhambi hata ingawa ameokoka. Kwa hiyo naona ya kwamba tunajifunza ni jinsi gani tunaweza kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu. Na tulikuwa na maswali ya kutosha jinsi ya kumtambua mtu mchanga kiroho. Leo niliahidi ya kwamba tutakuwa na muda wa kujibu maswali. Mpendwa msikilizaji, nina maswali 6 ambayo ninaomba uendelee kuyajibu wakati tunaendelea kujifunza. Sasa utayajibu kwa message, lakini baada ya muda mfupi tutakupa nafasi upige simu utujibu haya maswali. Jinsi ya kumtambua mtu mchanga kiroho. Madhara ya kuwa mchanga na twawezaje kujiepusha na uchanga wa kiroho? Twawezaje kujiepusha na uchanga wa kiroho? Kipindi kilichotangulia tukawa na maswali mengine matatu. Mtu mchanga kiroho yukoje? Linafanana na hili eh? Jinsi ya kumtambua mtu mchanga na mtu mchanga kiroho yukoje? Nini madhara ya kuwa mchanga? Madhara ya kuwa mchanga ni swali lile lile. Na tunafanyaje ili kuepuka uchanga wa kiroho? Tunafanyaje ili kuepuka uchanga wa kiroho? Tunafanyaje ili kuepuka uchanga wa kiroho? Haleluya. Na vipindi cha kwanza pale tulikuwa na maswali matatu. Tunawezaje kumfundisha mtu mpaka awe mkamilifu? Haya ni maswali nilitangulia kuuliza. Tunawezaje kumfundisha mtu mpaka awe mkamilifu? Swali la pili, kanisa au nyumba ya ibada au viongozi wa kiroho wana sehemu gani katika kumkuza mtoto wa kiroho hata afike kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo? Na swali la mwisho, je, cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo kikoje? Haleluya, haleluya, haleluya. Maswali haya tunayapata katika Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Maswali haya tunayapata katika Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Tunawezaje kumfundisha mtu mpaka awe mkamilifu? Kanisa au viongozi wa kiroho wana sehemu gani katika kumkuza mtoto wa kiroho hata afikie kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo? Cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo tulisoma katika Waefeso 4 mstari wa 13. Wa 13.
Ehe. Na swali la mwisho, je, cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo kikoje? Hayo ni maswali matatu ambayo tunayapata katika Efeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Lakini haya maswali ya kwanza niliyouliza yako katika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, sorry,
Wakorinto wa kwanza 3.
3:1 mpaka 5. Haya ndiyo jinsi ya kumtambua mtu mchanga kiroho, madhara ya kuwa mchanga kiroho, na tunawezaje kujiepusha na uchanga wa kiroho. Haya ndiyo maswali ambayo tunakwenda kuyajibu muda mfupi baadaye. Tutakusikiliza mpendwa msikilizaji. Ninataka kujua kwa kiwango gani mnanielewa wapendwa wasikilizaji. Nisiwe nikawa najifundisha mwenyewe. Mnanisikiliza lakini hamnielewi. Ninataka kuwasikia watu ambao mpo mnakisikiliza hichi kipindi, wote mnaoniambia mnakipenda, kinawajenga. Nataka kila mtu ajibu angalau swali moja. Angalau nini?
Swali moja.
Swali moja. Angalau swali moja.
Mama, tuwakumbushe namba eh? Namba za ujumbe mfupi.
Sawa.
Msikilizaji, nambari za ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Nambari hizo ni za ujumbe mfupi. Endelea kutuandikia ujumbe wako kwa maana ya majibu ya maswali haya 6 ambayo pia tayari mama amekwisha kuyazungumza hapa. Mama, tuendelee.
Amina. Kipindi kilichotangulia tulimalizia na andiko la Galatia 5:10 na Galatia 5 ngapi? Nafikiri unakumbuka.
Galatia 5:11 25.
11, Galatia 5 ngapi?
11 hadi 25.
Okay, Galatia 5 mstari wa 11 mpaka wa 25. Lakini tulikuwa tunazungumza ya kwamba sifa ya kwanza unaweza kumtambua kwamba huyu mtu ni mchanga wa kiroho, tulisema ni mtu wa tabia ya mwilini. Mtu wa tabia ya mwilini. Na tulisoma katika Wakorinto wa kwanza 3:1 mpaka 5. Ninaomba tusome hilo andiko. Mtu wa tabia ya mwilini. Nilimzungumza sana mtu wa tabia ya mwilini na pia nikamzungumza vizuri mtu wa rohoni, ili kila mmoja ajipime kwamba yeye ni mchanga kiroho, na kama ni mchanga ina maana yeye ni mwenye tabia ya mwilini au yeye amekomaa kiroho na ni mtu wa rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 5.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5 1 mpaka 5.
Yeah.
Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyo kuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3.
Sura ya hapo sawa. Sura ya 3.
Jamani, ulikuwa wapi? Haya, twende.
Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yeah.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa mkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi, tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Amen. Anasema nimeshindwa kuzungumza nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Watoto wachanga katika Kristo tumesema wana tabia ya mwilini. Na nilitoa mifano mingi juu ya tabia ya mwilini. Maana yeye anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina? Je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mwaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Tukaangalia matendo ya tabia ya mwilini yakoje katika Wagalatia 5 Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa mstari wa ngapi?
Mstari wa 11 mpaka 25.
Mstari wa 11 mpaka wa 25. Mimi najua wewe ni kijana unakumbuka vizuri sana na mistari umeishika. Aha.
Wagalatia 5:11-25. Nami ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari Wagalatia 5:11.
Basi tuanzie 16.
Tuanzie
Wagalatia 5 tuanzie 16 huko mbali.
16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Nikasema sisi tumechagua kuwa watu wa rohoni, si ndio? Tumekataa giza, tukakubali nuru. Watu wa nuru ni watu wa rohoni. Maana yake tulipookoka tulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulipoamua kuokoka tuligeuka. Sema tuligeuka.
Tuligeuka.
Tuligeuka. Tulikuwa tunaelekea kaskazini, tukasema huku tunakoelekea maisha tuliyoyaishi ya kuongozwa na ibilisi na kuyatenda yaliyo maovu mbele za Mungu is enough, yatosha. Tukageuka, tukapiga about turn, tukasema kuanzia leo ninakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Nitakutii wewe, nitakuandama wewe, nitafanya mapenzi yako kuanzia leo na hata milele. Kila mtu aliyekutana na Yesu katika maisha yake aligeuka, aligeuka, aligeuka. Na ikiwa wewe umeokoka lakini hukuwahi kufanya maamuzi ya kugeuka, ndiyo maana unasumbuliwa na tamaa za mwili na za ulimwengu. Ndiyo maana unasumbuliwa na tamaa za mwili na za ulimwengu. Ninaomba uendelee kutuma meseji yako wakati mimi ninaendelea kusema. Tulipoamua kumfuata Yesu, tukaamua kuacha maisha ya dhambi, tukaamua kuenenda katika ukweli na utakatifu, kuna jambo kubwa ambalo lilifanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo kubwa ambalo lilifanyika katika ulimwengu wa roho. Na mimi ninataka nikusomee kile ambacho Mungu anafanya unapoamua kumpa Yesu maisha yako. Na unajua kila mtu anayeamua kuokoka anasema hivi: ninakupokea wewe Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, ubadilishe, kuanzia sasa niishi maisha yanayokupendeza. Bila shaka mimi nilisema na wewe ulikiri. Kwa hiyo Mungu unapomwambia hivyo, ni hakika Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Anaingia. Na Biblia inasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamekwisha, tazama yote ni mapya. Yaani huyu mtu maisha yake, mwenendo wake, tabia yake, ongea yake inabadilishwa, inabadilishwa.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10, unaweza ukaona kile ambacho Mungu anafanya. Unajua, unapoamua kumpa Yesu maisha yako, yeye Yesu anamaanisha na mbingu zinamaanisha. Sasa ni ole wako kama wewe haukumaanisha, kwa sababu kuzimu inasikitika kumpoteza mtu, lakini mbingu zinafurahia kumpata mtu mmoja. Na ndio maana Biblia inasema furaha itakuwa furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye haki 99 hao wanaojihesabia haki ambao hawana haja ya kutubu. Kule mbinguni inakuwa ni furaha. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho, na mambo haya ni serious. Shetani anaumia kwa kumkosa mtu, kumpoteza mtu mmoja, lakini mbingu zinashangilia kwa sababu huyu mtu anazaliwa mara ya pili. Alizaliwa katika mwili na sasa anazaliwa katika roho. Unapozaliwa katika roho unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, unaingizwa katika ufalme wa nuru, na huwezi kuendelea kuwa mtu yule yule. Ni lazima huyu mtu awe amebadilika. Ninataka tusome mistari hii alafu tutaendelea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Naomba tusome taratibu kwa makini.
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 10.
Yeah.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Biblia inasema kila aliyempokea huyu Yesu Kristo alipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Unapookoka unapewa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Na ndio maana Yohana anasema ni upendo usio na kifani aliotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hakika ndivyo tulivyo. Tuendelee.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ndiyo, ulimwengu unapomwangalia mtu aliyeokoka haumtambui. Labda siku za leo kwa sababu watu wamejichanganya sana. Lakini miaka ile tulipokuwa tunaokoka sisi 1970, 70 mpaka kufika 90 hapo, ulimwengu ulikuwa unashangaa. Unashangaa nini? Huyu mtu amechanganyikiwa. Tulikuwa tunaenda wote disco, tulikuwa tunakaa wote kwenye bar, tulikuwa tunaongea mizaha, tunafanya hili na lile pamoja. Leo anasema mimi siendi disco, disco ni dhambi. Leo anasema mimi siwezi kuonja hata kunywa kidogo, pombe ni dhambi. Leo ananiambia mimi siwezi kuendelea na ule ugirlfriend na uboyfriend, maana ni inahatarisha kutuingiza kwenye zinaa, na zinaa ni dhambi. Ulimwengu hauwezi kututambua. Ulimwengu hauwezi kututambua. Lakini Biblia inasema na bado haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Inasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu na bado haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kwa nini ninasoma maneno haya? Ninataka kukuonyesha ya kwamba wokovu tulioupokea sio kitu cha kawaida, sio kitu cha mzaha mzaha. Ndio maana Yuda anaandika anasema, tushindanie wokovu tuliokabidhiwa mara moja tu. Mstari wa 3.
Mstari wa 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Kila mwenye matumaini haya, matumaini gani? Ya kumuona Mungu.
Matumaini gani? Ya kukaa pamoja na Mungu. Matumaini gani? Ya kumlaki Yesu mawinguni. Anasema hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hakuna mtu aliyeokoka mwenye matumaini ya kumwona Mungu ambaye anakaa ili mradi, ambaye anakaa kwenye uovu, ambaye anakaa kwenye dhambi. Biblia inasema hujitakasa. Kwa nini? Yesu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu, Mungu ni mtakatifu. Na tunajua ya kwamba siku moja tutakaa pamoja na Mungu. Ukisoma katika Ufunuo 21, ule mlango wa 21, unaonyesha jinsi ambavyo siku moja tutakaa pamoja na Mungu katika mbingu mpya na nchi mpya. Na Biblia inasema katika mbingu mpya na katika nchi mpya hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna vilio, maana tutakaa na Mungu wetu, tutakula pamoja naye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mwenye matumaini haya, Biblia inasema hujitakasa. Mstari wa 4.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mstari wa 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ndiyo, kila afanyaye dhambi anafanya uasi mbele za Mungu. Kila unapotenda dhambi unamuasi Mungu, unamkataa Mungu, kwa sababu yeye Yesu ilimgharimu kwenda pale msalabani ili aondoe dhambi ndani yetu, aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Hii ina maana gani? Yesu anapoingia ndani ya moyo wangu, Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, anaondoa dhambi ndani yako, anaondoa kiu ya dhambi ndani yangu. Kwa hiyo siwezi tena kuendelea kufanya dhambi, maana ile kiu ya dhambi inaondoka, lakini kiu ya haki inakaa ndani yangu. Kwa hiyo ninatamani kutenda haki, si dhambi. Ninatamani kufanya mapenzi ya Mungu.
Mstari wa 6, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
Kila anayekaa ndani ya Yesu, Biblia inasema hatendi dhambi, sio mimi. Kila anayekaa ndani ya Yesu, Biblia inasema hatendi dhambi. Sasa kama dini inakuambia ya kwamba huwezi kushinda dhambi, hiyo ni dini. Ndiyo maana nikasema dini haziwezi kutupeleka mbinguni, lakini neno la Mungu linaweza kutufikisha mbinguni. Kila akae ndani yake, ndani ya Yesu. Yaani mimi nikikaa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yangu. Ukisoma Yohana 15, Biblia inasema Yesu ni mzabibu wa kweli. Sasa Biblia inasema kila tawi linalokaa ndani yake linazaa, na kila tawi ambalo halikai ndani yake linafanyaje?
Linakatwa.
Linakatwa, linanyauka, linatupwa. Sasa hapa tunaambiwa kila anayekaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo kama wewe unatenda dhambi wakati uliamua kumpa Yesu maisha yako, maana yake Yesu hakai ndani yako na wewe haukai ndani ya Yesu. Na Biblia inasema unafanya uasi, yani unamwasi Mungu. Tuendelee 7.
Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yu na haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Maana yake kama kuna mtu anayekuhubiri injili ya kwamba haiwezekani kuishi duniani pasipo maovu, huyu anakudanganya, unatakiwa ukae mbali na yeye. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kwa kuwa yeye alivyo. Atendaye haki yuna haki kama yeye Yesu alivyo na haki.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amezaliwa mara ya pili, ameokoka, ametubu, ameamua kuacha dhambi. Katika hili mstari wa 10, watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mpendwa msikilizaji, nilitaka kukuonyesha ni kitu gani kinafanyika katika maisha yako unapoamua kumpa Yesu Kristo maisha yako. Na ninataka kukuonyesha ya kwamba wokovu ni dhahiri. Unaposema Yesu ninakupa maisha yangu, kweli anaingia ndani yako, anavunja ile roho ya dhambi. Biblia inasema alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, avunje udanganyifu wa Ibilisi, avunje magonjwa ya Ibilisi, avunje mateso ya Ibilisi, aondoe laana za Ibilisi. Alidhihirishwa. Sasa ukilijua hilo, hautazikubali kazi za Ibilisi katika maisha yako. Utamwambia Ibilisi, mimi nimeokoka, mimi ni wa Yesu. Zamani tulikuwa tunaimba pambio tukiwa tulipookoka tu. Tulikuwa na pambio, niwaambia pambio zetu zilikuwa na nguvu, zilikuwa na maneno ya uhakika. Tulikuwa tunaimba, ewe shetani uliye muongo, unayewadanganya wanadamu, lakini kwangu mimi umeshindwa. Kwa heri shetani, kwa heri shetani, kwa heri shetani, ukiniua umeniogopa, nitakwenda mbinguni kupumzika. Ukiniacha umeniogopa, nitahubiri watu waokoke. Kwa heri shetani. Ukimwambia shetani hivyo, anaelewa kwamba you are serious. Umemaanisha kile ulichokiamua. Kwamba shetani, nimeshakwambia bye bye, there is no turning back. Hakuna kurudi nyuma. Na ukiangalia watu wengi waliookoka miaka ile waliamua kweli, na leo ni wahubiri wakubwa wa Injili, kwa sababu walimaanisha, na walipomaanisha mbingu zikamaanisha, na kuzimu ikatambua ya kwamba huyu mtu ameamua. Unajua shetani anawachezea wale wote ambao hawajamaanisha. They are not serious. Wanasema ninatubu, ninamkubali Yesu, lakini hawajaamua kugeuka. Lakini ukidhamiria, ukamaanisha na ukamkubali Yesu, Yesu akiingia anaharibu kila kitu, kila kazi ya adui. Alipoingia ndani yangu aliondoa magonjwa. Alipoingia ndani yangu aliondoa laana. Alipoingia ndani yangu aliondoa udanganyifu. Alipoingia ndani yangu alinitakasa. Alipoingia ndani yangu aliniongoza katika njia ya haki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukaangalia mtu wa mwilini, huyu mtu ambaye ameokoka lakini bado ni mchanga kwa sababu ni mtu wa mwilini. Biblia inasema matendo, maisha ya mtu yanamdhihirisha kuwa mtu wa mwilini au kuwa mtu wa rohoni. Katika Wagalatia ile 5 tumesoma ya kwamba huyu mtu wa mwilini ana matendo yafuatayo. Ana matendo yafuatayo. Hebu tusomee
Wagalatia 5.
ya mstari wa 16 anzia pale.
Okay. Wagalatia 5 mstari wa 16 na kuendelea. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio matendo
Ya mwili. Matendo Ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Anasema mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Nataka niongee kidogo juu ya sheria. Unajua tumeokoka kwa imani na kwa neema. Unapookoka unaondoka katika sheria, unaingia katika neema. Neema katika maana ya kwamba hakuna tunachoweza kufanya tukampendeza Mungu, ni kwa neema ya Mungu. Tunapomkubali Yesu Kristo, tunaikubali ile neema ya Mungu ikae ndani yetu, na neema hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kufanya haki, inatuongoza kutenda mema, inatuongoza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ukimsikia mtu ameokoka anatajataja sheria, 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 ujue huyu ni mchanga wa kiroho. Ni mchanga. Ni mchanga katika maana ya kwamba tunapookoka tunaondoka katika sheria. Tumetoka katika mlima Sinai. Sinai? Tumeondoka katika ile sheria. Katika ile sheria ya amri 10, usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo, usichukue mke wa jirani yako. Tunaishi katika neema inayotuwezesha kushinda dhambi. Biblia inasema hakuna hukumu ya dhambi juu yao hao walio katika Kristo. Kwa sababu ile neema ya Yesu Kristo inatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunapookoka tukaukubali uongozi wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hatuko chini ya sheria. Huwezi kunifuatilia leo kwamba ngoja nimuone kama atazini, ngoja nimuone kama analewalewa, nimemuona akiingia kwenye ile hoteli ile anasema anaenda kula nyama ni Masai. Hebu ngoja nimuone kama atawekaweka na kabia kidogo. Yaani haya mambo hayapo. Biblia inasema mwili unakufa pamoja na dhambi zake zote. Ninafufuliwa mtu mpya, ninaishi katika haki. Kwa hiyo utaona ya kwamba hawa wachanga wa kiroho anakuhesabia amri 10, anakuhesabia dhambi moja moja. Na mtu yeyote aliyeko katika sheria kamwe hawezi kushinda dhambi, kwa sababu hatushindi dhambi kwa nguvu zetu, bali tunashinda dhambi kwa neema. Kwa neema ambayo tunaipata kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yetu. Lakini ukiona huyu mtu ni mzushi, anatunga uongo, anazushia watu maneno ambayo hayapo, ujue huyu mtu ni mchanga wa kiroho. Ukimwona huyu mtu ni mgomvi, ana wivu, ana husuda, ana hasira, hawezi kuachilia na kusamehe, ujue kwamba huyu mtu anatakiwa kuanza kunyweshwa maziwa ya kwamba ndugu yangu, Biblia inasema kila usimamapo kuomba achilia, maana hata hayo maombi hayawezi kufika kabla hujasamehe. Unaona? Mtu anakuambia zamani nilikuwa naomba, sasa hivi nguvu ya maombi imeisha. Unaambia ehe, unakumbuka iliishia wapi? Oh, mama mchungaji sijui alinifanya 1 2 3, nikakasirika, nikaacha kwenda kanisani, lakini hata sasa nikijaribu kwenda kanisani kuomba nimeshindwa. Mwingine akwambia na kwaya niliacha, sijui mwalimu wa kwaya alifanyaje. Huyu mtu ni mchanga. Tunamtumikia Mungu na hatumtumikii mtu. Tunajenga ufalme wa Mungu, hatujengi ufalme wa mtu. Kama mtu amedanganywa na shetani akakubali kutumika ili kunikwaza, ninajua adui yangu ni shetani, ninapigana na shetani, sipigani na mtu, na hakuna mtu anayeweza kuzuia mimi kufanya kile cha kiungu, kwa sababu yule roho aliyeko ndani yangu ananiongoza nifanye nini kwa ajili ya ufalme. Mpendwa msikilizaji, somo letu bado ni refu na bado tunahitaji kuongea sana habari ya mwilini, lakini hebu nikupe nafasi katika yale maswali yetu 6. Hebu yarudie.
Maswali 6.
Yeah.
Uchanga wa kiroho ukoje?
Ndio.
Ni nini madhara ya kuwa mchanga wa kiroho?
Tufanyaje ili kuepuka uchanga wa kiroho?
Yes.
Maswali mengine, mtu mchanga kiroho yukoje?
Yale ya mwisho.
Ya mwisho. Tunaweza kumfundisha mtu awe mkamilifu?
Tunawezaje kumfundisha mtu hata awe mkamilifu?
Nafasi ya kanisa
au viongozi wa dini ni ipi
katika kimo?
kumfundisha mtu Alafu kimo cha utimilifu wa Kristo Kikoje?
kipoje?